Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Ninakaribisha katika kipindi hiki, jina langu Asha Haji. Leo hii nitakuwa na mwenzangu Jamila Mtumwa pamoja naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim na fundi wetu wa mitambo Abdurahman Othman, na bila kumsahau piga picha hapa Ali Ami Hassan maarufu unaweza kumwita au Ali Shah. Maalim Hassan, karibu katika studio zetu.
Asante sana, asante sana,
Jamila nawe karibu.
Asante sana, tuko pamoja inshallah.
Aya, bila kupoteza muda, leo hii msikilizaji, tunazungumzia mada kukosa uvumilivu katika ndoa. Kukosa uvumilivu katika ndoa ndio mada ambayo leo ipo mezani. Sasa kabla ya yote hayo, tuweze kujua maana na dhana ya uvumilivu katika ndoa, na unahitajika Maalim Hassan?
asante sana. Naam. Kwanza tukisema neno uvumilivu, neno uvumilivu maana yake ni hali ya kustahamili maudhi, makero au yale mambo mtu yasiyomridhisha.
Ndio.
Ndiyo maana ya uvumilivu.
Uvumilivu.
Na swala la uvumilivu maana yake ni msingi mmoja mkubwa kabisa wa masuala mazima haya ya ndoa, kwa sababu kila mtu anatoka na malezi yake, kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana hisia zake. Sasa kuwakutanisha pamoja watu hawa, manake lazima kutanguliwe na msingi wa uvumilivu. Nadhani hiyo ndiyo silaha pekee ya masuala mazima haya ya ndoa.
Uvumilivu. Aya, japo
Naendelea mie.
Aya, endelea.
Mwalimu Hassan, tukisema kukosa uvumilivu kwa mke au mume ina maana gani?
Asante sana. Tukisema kukosa uvumilivu kwa mke na mume, manake ni hali ya mke ama mume kutovumilia changamoto ama mitihani ama makero ama maudhi ama mambo yasiyomridhisha katika ndoa. Kwani ni kwa sababu piga ua garagiza, hakuna ndoa ambayo itakosa mitihani, itakosa mikiki mikiki, itakosa maudhi ya hapa na pale. Hivyo vitu lazima viwepo, na wala havijaanza kwetu sie. Hivi vitu walianza toka manabii, hivi vitu walifanya wafalme mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu walikosa, hiyo maanake katika ndoa wako watu walikosa uvumilivu au wapo wanaendelea kukosa uvumilivu, lakini uvumilivu ni kitu cha msingi. Sasa kwa hiyo kukosa uvumilivu maanake ni hali ya mtu kupoteza tena ustahamilivu juu ya maudhi, juu ya makero, juu ya hali ya kutoridhishwa na mwenziwe. Kwa hiyo kama ndoa itakuwa ina maudhi hapa na pale, basi lazima wanandoa hawana budi kuvumiliana. Wasipovumiliana, wasipostahamili, ndo tunasema kukosa uvumilivu. Takupeni mfano. Kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya uvumilivu na ndoa imara. Kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya kukosa uvumilivu na migogoro na hatimaye talaka katika ndoa. Kwa hiyo swala la kukosa uvumilivu katika ndoa ndo swala ambalo lina changamoto kubwa na linadhoofisha ndoa. Hivi sasa hivi inaweza katokezea mtu mgogoro wa kawaida tu ndani wa kifamilia wa kawaida tu, ndio piga simu nyumbani, imetokezea jambo dogo tu, ndio kisha tangazia. Na wengine hawatangazii wala hawa nyumbani, anaweka status tu. Kwa status, wale wanaotumia mitandao ya kijamii sasa hivi, unajua maisha ya watu wote au wengi, kakero na baba watoto, utaona sasa pale wengine wapete waume, mimi wangu huyu ndo gume gume, utajua mtu ukishapigwa tukio.
Anapiga, anatumia huko. Tayari. Tayari.
Sasa hiyo maana yake ni kukosa uvumilivu eh?
Uvumilivu.
Kukosa uvumilivu.
Aya, sasa hivi sayansi na teknolojia imekuwa. Zamani mabibi zetu na mababu zetu wao walikuwa wakitumia mambo kama hayo, badala ya tumia huko walikuwa wanatumia kwa nini kwa kanga,
Kanga
Au makawa?
ehe, au makao kwa kanga.
au mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Watu wengi
Kanga inatandikwa kitandani basi.
biasha, watu wengi hudhani kwamba watu wa zamani, mababu zetu walikuwa wanaishi ndoa zao zilikuwa nyepesi sana, au kulikuwa hakuna watu watukutu.
Zilikuwa hazina migogoro.
Kwa taarifa zetu, watu wa zamani ndio watukutu zaidi
Mhm.
Kuliko leo.
kuliko wa leo. Sema watu wa zamani walikuwa wana hekima.
Kwa nini? Ndio.
Mfano labda mtu kaenda safari siku 2, siku 3, siku 4, anarudi kwake kwa kujua tu kwamba chochote kinaweza kikatokezea, haendi kwake moja kwa moja. Mwanamume huyo atatanguliza mkoba, atatanguliza koti.
Mhm.
Sasa bibie, kama una mambo yako huko, ukitoa hicho kibabu kama kipo huko, anampa mtoto tu yoyote.
Sasa ile koti anampa nani? Aha.
Na watoto wa zamani, watoto wa jamii nzima, nani Asha, njoo njoo njoo, kanipelekee. Kwa hiyo bibie anajua. Sasa kwa nini walikuwa wanafanya hivyo?
Unajua bwana huyo.
Wanajua kabisa kwamba changamoto zinaweza kutokea. Lakini sasa hivi mtu na matatizo anayatafuta, kapiga simu mtu ndo anayetafuta, anayepekura, nitamtafuta mpaka nitamua. Ala, utategemea vipi upate ndoa smooth wakati unayachimba?
Huko huko. Hana.
Haiwezekani. Lakini wengine hawa wavuvi wa mtu anarudi dago anaita, au anarudi huko usiku saa 8, wallahi lazima ana hiari alale kule kule, arudi nyumbani. Au kama atarudi toka yuko mbali anaanza kuimba chao pele mpenzi, maana ili kukupa warning wewe unakuweko ndani, hataki
Kukupa ishara ya kuwa nakuja.
Anakuja.
maudhi. Sasa watu wa sasa hivi maudhi tunayanunua wenyewe. Kwa hiyo ninachokusudia kusema kwamba swala la uvumilivu ni muhimu sana, na tutengeneze mechanism ya kutengeneza ndoa yetu kwa kila hali.
Mwalimu Hassan, aha, tuingie katika haya mambo ya talaka, maana nayo yanaonekana kushamiri katika ndoa zetu na imekuwa ni chanzo kikubwa cha migogoro.
Naam.
Sasa je, huku kutundika talaka au mwanamke kudai talaka mara kwa mara, kikosa kidogo, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nayo inaonyesha kukosekana uvumilivu.
Yes, kukosekana uvumilivu, kwa sababu ndoa ni taasisi ambayo Mungu amekusudia watu wanaooana wakae milele mpaka wafe wazikane, ndo msingi, na ndio maana ikapatikana dhana ile ya bond baina mke na mume.
Ndio.
Na watu wanapokaa katika ndoa, kuna vitu vipo vya kiroho kabisa. Biasha, tuseme wewe umekaa na mwenzio katika ndoa, mwenzio yule wakati wewe unamfikiri sasa hivi angekuwa mume wangu sijui nani, na yeye anakufikiri vile vile. Tunaita telepathy. Unafikiri wewe na yeye anakifikiri kitu vile vile. Na wakati mwingine wewe umetulia, lakini mwenzio ana changamoto huko. Ule muda ambao mwenzio anaenda kuhangaika na mambo yake hayo ya mabaya mabaya ya kiajabu ajabu, basi ndo muda ule ule unapokea simu ya mkeo au ya mumeo, au uko wapi wewe? Ah, niko hapa na hapa na hapa. Na utashangaa kama mtu kakusafia nia. Ule muda ambao wewe unafanya mambo yako ndo muda unaoingia simu yake. Hakuambii uko wapi, lakini roho yake tu inakuwa nzito, anakupigia uko wapi, unarudi saa ngapi? Nitarudi, subiri.
Unaanza kubabaika.
Ndo kusafiana nia kule.
Nia.
Lakini watu wanakuwa na haraka tu. Lakini hata mtu ukimsafia nia hivi, mnaenda vizuri, miaka anaenda miaka rudi, iko siku utakuja Mungu atamfedhehi tu. Mara kuna siku unafua mzee, unaona salama hiyo
Mm.
Ndani ya mfuko wa suruali.
Yote subra, uvumilivu huo.
ya subra tu, wala hujaenda kumtafuta mtu baa.
Mm.
Mara unaenda kuna simu kiwango, hebu ntilie salio, message hizo hujapekura.
Ndio.
Zinaingia.
Watu sasa hivi wana vishindo, wana vifua hayo mambo.
Ona.
Kwa hiyo kuna changamoto moja mbaya. Lengo la ndoa watu waishi kwa kudumu, kizazi. Mambo ya kusema kwamba niache, wakuta mambo madogo, utaolewa na utaachwa na wanaume wengi, na utaoa na kuacha. Hakuna ndoa isiyokuwa na misukosuko. Wewe unasema tu bana, wewe niache, uache, unasahau kama una watoto, uache, unasahau msaada huyo bwana, uache, unasahau kwamba hata huyo bwana pamoja na kasoro zake ana mazuri yake. Hali kadhalika na huyo na hali kadhalika na mke ana mazuri yake. Iweje ndoa za mitume wakati mwingine zilikuwa zinaimba mpaka wanagombwa katika Qur'ani wale wake zake mtume. Wewe nani ndoa yako isipate changamoto zozote zile? Kwa lazima hivyo vitu vipo, na tabia ya kusema kwamba mimi nitakuacha ina madhara yake. Tutizame kwa mwanamke. Mwanamke unapomwambia mwanamume bwana wewe niache, niache, mwanamume utaona kama mimi sikuachi. Kwa hiyo mwanamke inampa akili, bwana huyu hawezi kuniacha. Kwa hiyo ndo nyimbo yake. Tafsiri yake nini? Ile inakaa katika akili ya mwanamume, na mwanamume anaanza kutafuta plan B. Si mnanielewa vizuri? Anajua mimi naishi na mtu, lakini time yoyote huyu ataondoka. Lakini mwanamke anaona kama anatikisa tu. Unaenda mpaka ule moyo wote wa yule mwanamume Unauvuruga.
Unavunja.
Iko siku unakuja kushangaa kosa dogo tu anakwambia nenda kwenu, kwa sababu kumbe tayari ushajenga misingi mapema. Hali kadhalika na mwanamke ndio vile vile, nitakuacha mimi humu, manake huyo ndo unamvuruga zaidi, kwa sababu wao wenzetu wametawaliwa na hisia. Kwa kama zile hisia anazokupendea wewe ndizo hisia zile zile zinazoshuka kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo si nyimbo nzuri sana za kumwambia mwenzio kwamba mimi niache, sijui kwa kuwa umeoa, sijui mimi nitakuacha, nitatafuta Mwarabu. Kwanza ni childish marriage, ni ndoa ya kitoto.
Mtoto.
Watu wazima waliokomaa, huwezi kumwambia, huwezi kutishia talaka. Kwani usitishie vitu vingine vingine, lakini utishie talaka, una lengo gani? Kwani kuna ndoa isiyokuwa na maudhi? Kuna ndoa isiyokuwa na makero? Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa, katika ndoa tutafute suluhu juu ya tabia za wenzetu, lakini sio kumrekebisha mtu talaka, nitakuolea mimi, kumrekebisha mtu talaka niache, I mean kumrekebisha mtu tabia, sijui nitakuacha. Mambo hayo childish, hata Mungu hayapendi.
Mwalimu Hassan, kabla Jamila hujaendelea na swala lako, tuje katika hapa hapa kwenye talaka. Kuna talaka hizi za kushtukiza Mwalimu Hassan, mbali na hizi za kutamka nitakuacha, nataka talaka yangu, kuna hizi za kushtukiza. Na hivi karibuni nilishuhudia ndoa moja imevunjika. Mume alimwambia mkewe wapike, lakini huko nyuma sijui tatizo lao ama kisa chao kilikuwa ni kitu gani, sababu ni nini. Alimwambia wapike, wameamka vizuri, pika. Wamepika, wamekula. Akamwambia leo, mume anamwambia mke, leo twende nyumbani tukatembee nyumbani kwa mke. Wakatoka na mtoto wao, kufika nyumbani, yule bwana akawaambia wakweze kwamba mtoto wenu nimeshamwacha talaka moja. Kwa hiyo pale bibi alikuwa hajui, haelewi, ndo amejua pale, ameshtukiziwa.
Ndio
Hili mnalizungumziaje?
sasa hiyo ndo madhara ya yale niliyokuambia. Niache bwana wewe, mimi umetoka tukakuelewa na wewe nuksi tu najiona mie. Mwanamume anamaanisha wako wanaume watakaopambana watakutuliza, lakini wako wale sample za melancholic, wanakaa na vitu rohoni, wanakaa na vitu rohoni, siku wanaamua kupiga tukio tukio na hawarejei tena.
Kwa sababu na wewe mwenyewe ulikuwa mwanzo ushatamka, kwa maana hiyo unapokuwa umesahau baadaye likatokezea, ndio unapokuja kupata ule mshtuko, ilikuwaje?
Ushatamka hilo moja. Lakini wako vile vile baadhi ya wanaume wana ubu na nongwa. Sasa kama utamuuliza huyo pengine, ehe, umempa talaka huyu vipi? Ah, mimi nimempa tu, maudhi yake yashanikera, pengine hakumwita hata siku hii kuzungumza naye. Yeye pengine kwao kampeleka kwa talaka tu, hakumpeleka kuitisha mkutano kuona namna gani tunajadili swala hilo. Sio tumeelewana vizuri?
Kaamua moja kwa moja yani
Yeye kaamua tu moja kwa moja. Sasa katika mazingira ya kawaida si busara sana. Kuna kitu kimoja kinatoa matumaini, nimemwacha mwenyewe talaka moja, kwa maana kuna room ya yule bwana kuweza kurejea tena, room hiyo ipo. Lakini nakwambia tena, hakuna talaka ya hafla. Talaka ya hafla moja labda iwe mtu kachukua mhalili tare, bwana muoe kama nini muache, alafu nikamrejea mke wangu, unapewa kitu chako mbele kwa mbele.
Ndio.
Talaka ya hafla inakuja manake ya watu washazozana sana. Tatizo letu wanandoa hatuna tabia ya kuwasilisha changamoto zetu kwa watu wenye hekima na busara wakatusaidia, au watu wa ushauri na saa. Kwa hiyo hatimaye tunakaa na madukuduku kiasi ambacho unasahau hata mazuri ya mwenzio, unaona mimi kukaa naye huyu manake ndo mikosi, hatimaye unamwacha.
Labda Mwalimu Hassan hapo labda ndo wameubeba ule uvumilivu.
Hapana, hatuwezi kujua walivumiliana kwa kipindi gani, hatuwezi kujua huyo bwana yalimkumba mambo gani, hatuwezi kujua kipi kilicho msibu ikafikia hiyo stage. Lakini roughly looking, katika utazamo wa kawaida, hakuna lisiloweza kusuluhika. Sasa wewe kiheshima kabisa, kama umemchukua tuende kwenu kwa wazee wako, alafu ukamgonga talaka, makibonge la pigo hilo, na huyo hatosahau katika maisha yake yote. Lakini kuna ubaya mwingine, unapoenda moja kwa moja kusema nini nimemwacha, hujui wazee wake watalipokea vipi. Iko siku na wewe utataka kurudi pale. Kwa hiyo wazee wanapata reference, alikuja hapa akatuambia akatulishia mwenyewe, kwa sisi tumemshinda. So unajua wazazi wa sasa tunaita yes, .com generation hii.
Ndio, na wazazi hawana uvumilivu, wanakosa.
Huyu hamuowi, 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 hakadha. Na kama utatizama sasa, utakuja kuona mbele, ukitafuta pia historia ya huyo mume, makuzi, malezi yake, manake yanaweza kuwa yana changamoto.
Sawa.
Tukija katika suala hili la wanandoa, kwa sababu kuna baadhi ya wanandoa masuala haya imekuwa wao kwa wao ni ya kawaida kuwapiga wake zao. Suala hili je, liko sahihi?
Hata kidogo. Mtenda nyimbo mmoja anasema mke hapigi kwa fimbo wala hapigi mateke, hupigiwa kwa mapambo. Hilo ndilo pigo lake. Utaharibu mambo, ukiharibu mambo utajuta mwisho wake. Nakumbuka Bwana Gora huyu tulisoma form 6 shairi lake hilo. Ni vipi sasa mke hapigwi? Pamoja na kwamba wanawake sasa hivi wanatuchapa vizuri mno na wanaume wanapigwa.
Na tayari mshafungua kuna chama chenu.
Chama chetu si mie nende sipigi bana, hapana.
Chama chenu. Wasiwasi unapigwa.
Ushanielewa vizuri eh?
Ndio.
Mke hapigwi, na sio mke tu, hata malezi ya mtoto.
Mm.
Mtoto hapigwi. Kuna mambo mke hafanyiwi hata siku moja. Moja, yelling, ukali mwingi, mwanamke anakuwa nunda zaidi. Hitting au beating, kumpiga na matusi. Ndoa ni upendo, ndoa ni furaha, ndoa ni amani, na ndoa ni usalama. Sasa utakapoanza kuteremsha kipigo, kipigo kile kinaweza kaleta alama. Kwa hiyo mtu akiona ile alama tu, akikutazama na wewe unampa emotional pain, maumivu ya hisia. Lakini mwanamke anapoingia katika ndoa anajua naenda sehemu maalum kulelewa, badala ya ulezi wa muda mrefu wa wazee. Lakini nilelewe kimahaba, kimapenzi, kiutulivu, kifaraja. Alafu anaenda anakutana na huko John Cena, hakuna. Lakini kitendo cha mwanamke kumpiga, unamtengeneza ununda. Akitokeza mtu mwenye maneno mazuri kidogo tu, kwa sababu wanawake naturally Mwenyezi Mungu ameumba emotional, ni watu wa hisia. Kama kuna mtu anavunja hisia zake, akitokezea mjanja, hisia zile akizikamata, boxer ni huyu nani, Matumla, mpigaji anaweza akakosa mke kiroho safi. Na sababu kubwa ya baadhi ya wanaume kuweza kuwapiga wake ni gubu, ile tabia ya gubu, gubu lililopindukia lile, sababu gubu ndilo linalozaa hasira. Sio, tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Gubu ndilo linalozaa ubabe na wivu uliopindukia. Sasa hayo yote yanasuluhika. Kama ni wivu, tafuta namna, zungumzeni. Kama ni gubu, ujue litakuathiri wewe mwenyewe na si mke tu peke yake. Na mtu mwenye desturi ya kupiga, usije ukafikiria kwamba anampiga Asha tu. Iko siku atampiga Jamila pia vile vile, kwa sababu kupiga ndo anahisi ndo njia pekee ya kutatua tatizo. Sio, tumeelewana vizuri?
Ndio.
Lakini tukumbuke vile vile kuna mila na desturi za jamii kabisa. Tanzania hii hii, kama mke hujampiga anaona humpendi. Ninavyosikia, na anaweza kwenda kushtaki kwake na kwao.
Kushtaki.
Sasa hii ndoa mimi naona wala si nzuri siku hizi, kwani
Pigi.
Mm.
mwangu tunamweza hata hajampiga.
Na kupiga na kupiga kipigo kitakatifu.
Hakuna hicho, watu hawapigani. Watu kwenye ndoa wanaenda kutengeneza upendo, furaha. Sasa ukianza kupiga, manake hiyo ndoa tayari na watu walioanza kupigana, ugomvi ule hautaisha maisha yote ya ndoa.
Mm. Mwalimu Hassan, hapo hapo kuna kiswala kidogo.
Ndio. Naam.
Kuna sisi wanajamii au wanajamii huko nje, utasikia yule kakaa anapigwa na nini, lakini hatoki, watu washamwendea, wazee washamwita atoke, hatoki. Je, hii mwanamke ndo inakuwa tunarudi kule kwenye uvumilivu au upendo au inakuwaje hapo?
Hakuna. Kama utatrace historia.
Mhm.
Ukavumilia kwenye kipigo.
Ehe, na ipo hiyo kwa sababu wazazi wanakuwa wa
Yes.
Ndio.
majirani, yani wanakuwa washasema, washachoka, ushaitwa, lakini wewe mwenyewe unasema mie siondoki.
Sasa mwanamme akipata mwanamke kama huyo ajiandae kisaikolojia, kwa sababu yale machungu yanakusanyika, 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 tukio lake linakuwa moja lakini kubwa kuliko lako ulikuwa unalifululiza siku nyingi sana.
Mhm. Mm.
Sasa wapo watu kama hao, wako, ziko sababu nyingi. Moja ni mazoea ya mikiki mikiki ya mwenye huyo aliyozoea kule alikopita, si kwamba ndio uvumilivu, kule alikopita, ile mikiki mikiki ya maisha yake yeye.
Ndio. Mhm.
Lakini la pili, inawezekana mtu akakaa akafikiria, na zaidi ya Afrika tunazo, mimi nikitoka hapa watoto wangu, mie mjane, mie nitakula nini? Kwa hiyo zaidi anakuwa maisha yake yote anamtegemea nani? Yule mwanamume. Lakini la tatu, inawezekana kuna mtu kabisa kila siku sikia naambia stahimili, vumilia.
Mm.
Lakini vile vile tujue sisi binadamu tuna personality mbalimbali.
Ndio.
Ziko personality nne. Moja wale personality tunaita sio extravagant. Wao wana tabia ya kiwango kikubwa sana cha uvumilivu katika mazingira yote yale. Hii maana yake ni personality ya kuzaliwa kabisa.
Pengine kama utatrace historia, pengine bibi yake, babu yake yuko hivyo hivyo, ni historia kabisa, au ni personality ya mtu ya kuzaliwa kabisa. Na kuna wengine wanakuja kushtukizia mtu ndani tu kanyooka basi, unamshtukizia mtu enda hospitali tu, unamshtukizia mtu tayari mkono vidole vimekatwa tu, hasemi huyo. Yote ni personality ya mtu. Wana ile tunasema dependent au wana phobia, woga, kila atakachokisema anaona mimi hili nikisema atakuja kuniongezea zaidi huyu bwana. Ndio wapo watu hao huku anaumia.
Na kumbe huko anaumia. Baadhi ya wanandoa wanapopewa taarifa mbaya za wenzao, Mwalimu Hassan, huziamini moja kwa moja bila ya kufanya hata uchunguzi. Hili unalizungumziaje zaidi?
Hili ni tatizo. Hata sisi katika Qurani au sisi Waislamu tunaomba idha jaakum fasiquna binabai fatabayanu, atakapokuja mtu, hasa mtu fasiki, mtu muovu, mbaya, fitina, kwa sababu hata mtu ukiona katoka huko kaja kwako kukwambia huyo fitina. Atakapokuja mtu kukupeni taarifa yoyote ichunguzeni, kwa sababu yawezekana taarifa hiyo ikawa ya uongo. Haiwezekani biasha, wewe nimetoka hapa, mkurugenzi Hassan nipakie, au mwalimu Hassan nipakie, nikasema haya biasha ingie, halafu mtu anasema bwana we, kinafanywa kipindi si kipindi bure.
Ndio.
Yule kila siku akitoka anampakia yule, halafu ukakurupuka bwana kanitafuta mie, kampiga biasha. Hiyo sivyo. Binadamu wengine kadiri wanavyoona wenzao wanaenda vizuri kwenye ndoa, na hutafuta mazingira ya kuweza kuibomoa tayari.
Ya kuwatenganisha.
Lakini hata kama kuna elementi za ukweli, hivi kila ukweli unasemwa? Je, umefanya utafiti wa kina juu ya yule mtu kujua haya mambo kama kweli au si kweli? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, si busara kupewa jambo la mumeo au la mkeo ukakurupuka kusema niache, kusema sijui nitakuacha, kusema chunguza. Na namna ya kuchunguza nyepesi tu, wala usitumie nguvu kubwa, kuweka kama CCTV kamera, sijui masimu. Mungu bwana wa ajabu mno, hamfichi mnafiki. Iko siku atakuja kubainishia tu wazi wazi. Maisha haya yamefanana sana na bahari. Uovu wote anaofanya binadamu unafanana na bahari. Bahari ukikitia kitu chochote kile hakikai, sio? Hakikai. Na ndio maana hata kama kumsikia daktari, kama watu wanaingia na ada zao katika bahari, unawezekana ile ada ikakatika kabisa, kwa maana ile inamaanisha si sehemu ya kukaa uchafu uchafu, na Mungu ndio formula yake hivyo hivyo. Sio tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kupewa jambo na la mwenzio ukakurupuka ukachukua hatua, tuwe na dhana njema. Mume wangu hawezi kufanya hivi, mke wangu hawezi kufanya hivi. Lichunguze, litafakari, halafu litizame, hili kweli, hili sio kweli. Lakini vile vile utizame huyo anakuja kupa taarifa, historia yake. Hana desturi ya kufitinisha fitinisha hivi, hana desturi hiyo. Je, yeye yake ya kawaida anayastiri? Kwa sababu wakati mwingine mtu kama hawezi kustiri yake na yako akiyapata kidogo tu, wala si ya kweli, atayaeleza.
Mwangu
Kwa hiyo tuwe makini sana, kwa sababu ndoa bwana si sehemu ya kutiwa tiwa mikono na kila mtu, kwamba kila mtu ukamkaribisha kwenye ndoa yako aitie mkono, huyu kakwambia hivi, si mamko akafanya hivi, si shemeji akafanya. Lazima ifike wakati wanandoa wenyewe wawe imara kuhakikisha wanailinda ndoa yao by tooth and nail, by hook or crook, by any means, kwa njia yoyote.
kuja na swali ni Maalim Hassan, katika maisha ya mke na mume kuna mmoja wapo anakuwa hana uvumilivu.
No. Yeah.
Je, kwa hapa unaweza ukamtambua vipi kama mie mume wangu au mke wangu hana uvumilivu?
Asante sana. Au mke.
Dalili gani hapa zinajionyesha?
Asante sana. Dalili ya mwanzo, ukimuona mwenzio anakulalamikia kila kitu, lawama za kila kitu. Unaona, kwa sababu kuna mambo madogo, pengine kaingia akakuta henga tu imekaa vibaya, viatu, humu ndani mnamweka mchafu tu, henga tu weka vizuri. Alikuwa na uwezo yeye kuweka uzuri yeye tu. Manake kila kitu akikulalamikia, manake huyo mtu kiwango chake cha uvumilivu kidogo sana. Au wakati mwingine ukiona jambo dogo lakini mwenzio analichukua linakuwa kubwa, manake huyo kiwango cha uvumilivu hana. Au ukiona mwenzio, dalili nyingine, anaweza kuna siku mara kwa mara katika wiki siku tatu nzima anamka yeye kanuna tu, wala hujui mtu kanuna kitu gani, nongwa tu. Hata kama labda kuna jambo lilimkera kipindi cha nyuma, ye bado ana, manake huyo mtu uvumilivu hana. Na hapa hapa tunaunganisha ndio yale jambo Mtu ulimkera pengine mwenyewe ushasahau, halafu likitokezea jambo jingine akawa analikumbusha na kulikumbusha.
Ndio.
Hiyo maana yake uvumilivu hakuna. Lakini wakati mwingine mtu kila kosa, umeelewa vizuri, maana lako wewe unamrejeshea mwenzio, maanake wewe hukubali makosa. Sasa uvumilivu huna, sababu wewe binadamu huwezi maisha yote ukenda vizuri, lazima kuna siku utateleza tu. Lakini vile vile watu ambao wakiombwa radhi, nsamehe, yamepita. Nkusamehe vipi? Nkusamehe wewe unaomba radhi kwa kuwa unajua kuna samahani, maanake huyu mtu hana uvumilivu. Lakini jengine, masimulizi, mtu kitu kidogo tu kaanza kusimulia, hapo umekuja hivi, umekuja, kwa sababu kuna mambo yatakukera, na kama yatakukera uvumilie, lakini ukijiona mwenzio unamsimulia mara baada ya maudhi, maanake wewe uvumilivu huna. Ukijiona vile vile tabia za kutundika talaka mara kwa mara, talaka talaka, takuacha au niache, nao pia uvumilivu. Ukiona tatizo dogo umepiga simu nyumbani, mama, mke wangu sijui hivi hivi, sijui baba, yani kesi kidogo tu. Kuna watu wengine wao kila kosa dogo tu anampigia mamkwe, mamkwe leo Asha hajanifanyia vizuri, kitu gani? Maana kapika wali mchuzi hata hajapika. Yani kesi hizi, kwa sababu wanaume wenzangu niwaambie, wanawake kama ni mchezaji wanachenga za maudhi hivi katika soka. Nitawaambia baadaye, utaniuliza chenga zipi hizo.
Mm.
Lakini dalili nyingine ya kuonesha kwamba huyu mtu hana kiwango cha uvumilivu, yawe mazuri yawe mabaya kwenye ndoa, ataenda kuyasimulia nje.
Mm.
Kwa sababu tabia ya kusimulia simulia manake pia inaonekana kukosa uvumilivu. Kwa lugha nyepesi, kukosa usiri katika ndoa manake pia inaonekana wewe huna uvumilivu. Lakini kiuchumi, katika swala la uchumi, bwana huyu kuna siku yeye anakosa, akikosa tu inaanza manake ndani huna pesa, manake mimi 10,000 itanifanya nini? Mke wangu mimi siku na siku nakupa kamili, leo hali ngumu. Yani yeye ismu ya hali ngumu, au hali ikiwa ngumu inaweza kukumbusha kwao. Sasa mimi kwetu nilikuwa nalishwa, navishwa, nafanywa hivi, humu ndani unakaa shida tu. Maneno vizuri haya yote na mengi yanaonesha kwamba wanandoa, au wakati mwingine katika masuala yale ya ijma, swala la ndoa, leo haya mambo, leo mume wangu sijisikii, mtu anaanza kupigiwa simu watu wote, mtu nimemuoa haki yangu ya ndoa mwenyewe.
Mm. Mm.
Pengine show imepigwa jana hiyo, leo mama hataki kukodisha holi, show nyingine hajisikii.
Anasubiri
Yani kuna mambo ya kiajabu mno katika ndoa zetu.
Aweza kukaa maskani, wengine wapo wanao tabia hizo akazungumza.
Yes. Na mwisho ukimwona mtu mara kwa mara anahadisi, wanaume, mimi mume wangu hivi, mume wangu hivi, yani kila kati kwa watu anamzungumza negative, kana kwamba yule mume hana faida yoyote katika maisha yake, au yule mke hana faida yoyote katika maisha. Mimi wakati mwingine watu wengine washangaa, kuna watu wanahangaika na maisha huku na kule, mwangu nenda hapa nenda, mwangu nenda hapa nenda, anakuachia uhuru na kipato chake kidogo, alafu sema huyu mwanamume pengine mzigo tu humu ndani, lakini unasahau kwamba na yeye anakupa fursa, mke wangu kahangaike huku, na anakuamini, hakutilii shaka.
Mm.
Kwa hiyo ninachokusudia emphasize hapa, huwezi kutoboa katika ndoa kama huna uvumilivu.
Uvumilivu.
Lazima tuvumiliane. Kuna uvumilivu vile vile. Ukiona mtu wakati mwingine ukianza kuumwa tu, ukiona kuna baadhi ya watu wanataka kuingia katika ada zao tu wanaanza kununa, akiingia kisha kuwa mchungu mchungu hivi. Au mtu akiwa hana pesa, siku ambayo hana pesa yeye anaingia ananuna tu, si kama yule mwanamke anamkaa rohoni hivyo. Yeye
Ye mwenyewe tu.
Mwenyewe.
kupata na kukosa ni mipango ya Mungu. Haya yote maana ni dalili ya kuonesha kwamba mtu hana uvumilivu. Ila sasa narejea statement yangu, wanaume wenzangu, wanawake wanachenga za maudhi.
Mm.
Wachezaji mpira wanajua chenga za maudhi.
Chenga.
Ukicheza mpira unajua unaweza ukapigwa chenga, maanake hujui hata ule mpira mtu kauchukua vipi.
Wanawake wanachenga na jamaa. Eh.
Nacho kama mchezaji wetu mmoja, sisemi, watakuja Simba watakuja kufunga redio, mzee Sengeli sijui nani huyu. Ni hivi, kuna baadhi ya vitabia wanawake dunia nzima wanazo. Narejea, kuna tabia dunia nzima wanawake wanazo.
Mm.
Mwanamke si jambo wala si story. Kuna siku bure bure kuamka yeye kanuna tu, hujafanya lolote. Wanawake hawa dunia nzima, narejea, dunia nzima.
Wanazo.
Anaweza pengine kaamka kanuna baadaye akachangamka, lakini iko siku utajibiwa jibu tu usilolitarajia. No matter alilelewa vizuri, alilelewa vibaya, kwa sababu kadri mnavyoenda na kuzoeana Hiyo hali itatokezea.
Mm.
Jambo jingine, mwanamke kama mtoto, I mean mama mwenye kuku wadogo wadogo, kadiri anavyokuwa na watoto wengi ndivyo anavyokuwa mkali katika huduma za watoto wake. Bwana we, nataka hichi, yayo lazima utakumbana nayo katika. Lakini wanawake vile vile wana emotional. Inawezekana likawa jambo dogo, maskini akalichukulia kwa ukubwa sana. Sasa kama bibi we, kama hupiki hapa mimi au nilete kitu fulani au niko tena, mwanamke atalichukulia ndo story kubwa. Kwa hiyo mambo kama hayo kwa wanawake lazima tuvumilie. Na jingine, mwanamke wala sio story kwake kukwambia kama nini niache. Sasa mwanamume na wewe ukijifanya ndo komando, maana mie mtu akisema niache anamaanisha mie namwacha. Kuna vitu lazima kwa wanawake utakumbana navyo, piga ua garagiza. Kinachotakiwa uvumilivu.
Mwalimu Hassan, hapa umetolea mfano wa kuku mwenye watoto wadogo wadogo, lakini nimebaini ama nimegundua kuku mwenye watoto wadogo unapo mhasi ama kumkera hivi kidogo ndo anapokuwa mkali pale, akakuvamia akakuparura. Lakini na tuje kwa huyu mama mwenye watoto ambaye umemzungumzia, naye mpaka unapo mkera ndo anaonesha ule udhaifu wake ama
Mwanamke wenye watoto mara nyingi first priority yake sio yeye, kipaumbele chake ni wale watoto wake. Ndio maana sikukuu anajipanga mno, anajitahidi mno, ana hiari asipate chochote, lakini hakikishi watoto wake anakuwa mkali kwa machungu kuona watoto wake wanadhalilika. Sio, umeelewa vizuri eh? Yeye mwenyewe inawezekana pengine ana shughuli zake wala asiwe tatizo, lakini tatizo wale watoto. Na ni kweli kuna watu watoto wana baba lakini wanaishi kama yatima na baba uwezo wanao wa kuwa support. Mwanamke hapa anakuwa mkali. Au inawezekana machungu ya wewe kuidharau familia na wewe ukafanya kitu cha kawaida tu, pain akawa nayo akaunganisha sasa dharau zako kwa watoto na baadhi ya changamoto zake. Kwa hiyo mapenzi, ukitaka penzi zuri kwa mwanamke ambaye mwenye watoto, first priority watizame watoto wake.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.